Niliporudi kusoma kitabu cha Kutoka sura ya 14, yale aliyoongea yote niliyakuta kwenye Biblia. Nikasema that is good. Huyu mtu anasoma Biblia na anajua kuimba katika level ya neno. Haleluya. Mtu usifiwe Bwana, haleluya. Amesoma Zaburi ya 150 ndo ametengeneza wimbo. Mtu ambaye ataimba kwa kiwango ni lazima awe amejaa neno kwanza. Haleluya. Mtu ambaye anasoma Biblia alafu anarudi anaomba. Anasoma Biblia anarudi anaomba, alafu ni mwimbaji akitunga wimbo. Aisee, utaachaje kugusa mioyo ya watu? Sio umejaa singeli huko unakuja kututungia wimbo. Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, singeli tu. Bwana asifiwe. Ukuta singeli inapigwa maana anachezesha kichwa, akamwambia sasa hili biti unaweza ukalibadilisha likawa la kiroho hivi. Lakini ni ukweli amejaa singeli. Bwana asifiwe. Lakini aliyejaa neno akajaa na maombi, anaweza hata asicheze step nyingi, akasema wewe ni Mungu. Utaanza kuona utukufu ukitembea, utaanza kuona nguvu zikigusa watu. Bwana asifiwe sana. Siku moja niliimba mahali fulani nikiwa kwenye praise team. Nilipoimba kukatokea mabadiliko kanisani, nguvu za Mungu zikaanza kutembea. Bwana asifiwe sana. Lakini nikagundua sijajipanga sana kuimba, ila kwenye ile nyimbo tu kuna maneno mengine yanakuja, naanza kuyaimba, hata hayajapangiliwa kwenye wimbo huo, nayaongezea, lakini yako kwenye Biblia nayaongezea. Bwana asifiwe sana. Na ghafla utukufu wa Bwana unashika kanisa. Akanifata mchungaji mmoja, akanisogelea, akaniambia, aisee, unaimbaje? Kwani mimi nina sauti nzuri ya kuimba? Sauti yenyewe imekaa upande upande ya kuhubiria, isiyo ya kuimba. Bwana asifiwe. Hey, unaimbaje? Nikamwambia kwa nini? Sema, ukiimbaga wewe nasikia tofauti. Natamani unavyoimba na wengine waimbe hivyo. Nikamwangalia tu nikamwambia, tumshukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Unaweza ukakuta mwimbaji amejipanga. Sawa sawa, eh? Ana mawimbi. Na mawimbi kaweka. Bwana asifiwe sana. Anajua kupanda na kushuka. Lakini anaimba kwa ustadi. Atakapoimba kwa ustadi, tutafurahi kwenye nafsi zetu kwa sababu ameimba kwa ustadi. Lakini Paulo anasema wakati mwingine nitaimba kwa akili, wakati mwingine katika roho. Inaweza likaja jitu hata halina sauti nzuri ya kuimba, likaanza tu Bwana u sehemu yangu. Aisee, utaanza kuona unamuona Mungu hapo. Ustadi haupo, lakini kuna uwepo wa Mungu. Apewe sifa Bwana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo sasa kinachotofautisha hizi huduma mbili ni nini? Huyu amekaa kwenye neno, anarudi kwenye maombi. Anakaa kwenye neno, anarudi kwenye maombi. Akichomoka akienda kuhudumu, haiwezi kufanana na mtu ambaye anapiga ugali siku zote. Haiwezi kufanana na mtu ambaye hana muda na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa njia mbili pekee na nzuri ambazo ndo mtaji mzuri, maana ziko nyingi, kuna masuala ya sadaka nini nini, sitaki kuzama sana huko, nataka nistiki kwenye hizi njia mbili, neno, maombi. Kwa sababu hata utoaji wa sadaka utaweza.